Yaani ndugu yangu huwezi kuamini, yaani mimi kuna vitu nikifikiria nashindwaga kujua nafanyaje. Kwa sababu gani? Yaani mimi huwezi kuamini lisali zima nafikiria jinsi gani mimi nafikisha zawadi kutoka kwake. Yaani
Mimi nikajua wewe unawaza kitu cha maana. Unajua kuna vitu vingine vinahitaji utumie akili nyingi, alafu kuna vitu vingine unatakiwa relax. Kwa sababu ingekuwa kweli unaenda kumgongea sijui nini, utataka kutumia nguvu. Vitu vingine tumia akili. Hizo zawadi, gift. Zawadi huwaga zinapelekwa kama jina lenyewe lilivyoitwa zawadi.
Blaza, wewe unachukulia hivi vitu simple. Alafu mimi kila siku nakwambia, wewe kila kitu unachukuliaga poa poa. Yule mtoto akishua, alafu watoto akishua wanapenda vitu vizuri. Sio unaelewa?
Yeah.
Kwa mimi nikachekecha nikachekecha, nikafikiria wanasemaga think outside the box. Kwa mimi nika think outside nini?
The box.
Ewa. Kwa hiyo nikaangalia kitu gani kitamfaa, nikagundua kama nikimchukulia kitu fulani hivi cha Ariana yule nguvu wa mtu, unajua? Nikimchukulia na wigi fulani la kishumileta lile, yule haelewi mambo haya uswazi.
Kwa hiyo wigili ndo alivaa Shumileta.
Ah, sasa unataka utoe siri. Sio unanielewa? Baada ya kufanya hivyo, nikimpelekea yule silimbukeni wakishua, unajua muda wote ndani kama vifaranga. Kwa hiyo habari za nje hizi hazielewi.
Sasa mimi kwa akili yangu najiuliza kitu kimoja. Wewe unataka uende pale. Pale unajua kabisa geti lao kubwa ile.
Kweli.
Masuala sijui ya kutupa vijiwe kama mambo ya kizamani, sasa hivi mambo hayo hamna. Wazazi kodi zote washazipitia hizo. Kwa hiyo nataka kuangalia wewe utatumia plani gani?
Ndio ile sababu nakwambia nafikiria. Wewe hukunielewa tangia mwanzo, tatizo lako una haraka kushinda upesi.
Nakupa hiyo hapo, chukua.
Nipe.
Pale ukienda sema nyau. Sio umeelewa? Naye anaitikia nyau. Kwa hiyo mnakuwa mapaka wawili mmeelewana. Yaani wewe paka na yeye paka.
Blaza unanivunjia heshima. Blaza unanivunjia heshima. Mimi nakwambia habari zinafikishaje mzigo, unaniita mimi paka na shemeji yako paka. Wewe una akili kweli?
Sikiliza, kwenye matatizo kama hayo inabidi uwe paka tu. Sasa hapo unadhani atumie akili yako ya kibinadamu.
Fresh basi mimi paka, tuendelee.
Sasa wewe hapo utakuwa paka gani? Unajua kuna paka shume na paka shumileta. Paka shume mke wake unakuwa mdogo mdogo na manyoya.
Sasa usipaka wa kike wewe rafiki yangu.
Sasa wewe ndio kubali vitu kama hivyo, inabidi ukubali.
Ah blaza hapana. Tuangalie tu plan B tunafikishaje. Mambo ya paka achana nayo.
Poa, sikiliza. Wewe ukifika pale watakuwa utumie njia ya explaining. Njia yenyewe vipi? Jitoe tu sadaka.
Sikiliza, wewe usiniseti, mimi nitajua naumizaje kichwa niingie pale.
Shauri yako, mimi wazo langu ndio lilikuwa hilo. Kama wewe una akili nyingine basi tumie, ila nimepata wazo. Kwa nini tusimtumie Asma?
Nimebiudu.
Tumtumie.
Ukiona vivi macho makavu.
Blaza, watoto akienda pale hey, shikamo, hawatomuuliza maswali mengi. Wataona huyu bwana si mtoto. Lakini ukienda wewe na ndevu zako blaza, utakuja kupigwa cha mkeka pale, mwanangu kakua, mwanangu nini, wanakula ama nini nani mbene bwana kuna.
Wewe ilibidi uwe mzalamu. Sababu njia zako unazonipitisha zote za ajabu ajabu.
Sikiliza, mimi nimekupa mfano habari za kuwa mzalamu tazinguana.
Asma. Asma. Unaona wigi zuri eh? Wigi zuri. Umeona kitopu kizuri eh? Hivi nataka upeleke sehemu, yani wewe nuclear sasa. Nakutuma sehemu, ukirudi na kununulia alpera, pipi yako ya kijiti, big bomb.
Big bomb.
Zile zile unapendaga eh? Sasa nataka hizi upeleke sehemu. Sawa mama?
Atapeleka, lakini mimi nimetoa wazo. Visipofika shauri yako, atapeleka.
Sasa wewe mbona ueleweki kwa upande wangu au kwa upande wa Asma?
Atapeleka. Atapeleka. Unajua lazima ufikirie vitu viwili, negative na positive. Kwa hiyo mimi nikaona kama negative itakuwa done, positive inaweza ikawa wrong. Kwa hiyo lazima ufikirie. Vikikamatwa mimi simo.
Kama unaamini niamini, huo mzigo na upeleka.
Asma, Asma, Asma. Nimekuita mara tatu sijui mara nne. Na kukabidhi hizi zawadi. Zumuni langu hizi zawadi zifike kwa kina Sakina vizuri tu, wala zisichafuke wala zisiishie njiani. Mimi nakupa na kuamini, sawa? Ehe. Kwa hiyo nakukabidhi umfikishie mwenyewe direct.
Vifike bwana hiyo. Vifike, vifike. Mimi shahidi naona hapa. Maswala kutuletea ujanja ujanja tutakuja tukubutue. Shauri yako.
Ndio nakwambia mzigo huu nakukabidhi, nahitaji ufike. Unahitaji ufanyaje? Ehe, nakukabidhi mama. Haya, I trust in you.
Wakina Sakina.
Huko huko unajua. Nakuagiza kama kombola.
Utafika kweli ule? Unaniuliza mimi? Mimi wewe ndio umeutuma. Unaniuliza tena mimi kwamba utafika. Mimi nimekuwa passenger au nimekuwa nini Facebook nini send. Wewe vipi?
Sasa wewe ueleweki.
Wewe ndio umeniambia nimtumie kipikipiki posta. Nimemtuma apeleke, unanikataa sasa hivi.
Mimi nimekupa idea atume. Hiyo kufika mimi simo.
Ah? Unaniweza au sio? Respect imekuwa ndogo.
Mimi nimemaliza.
Baridi ndugu yangu. Mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui nyie.
Ah, si tuko salama tu, kwanza nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kuwaona pia.
Sasa mbona hata kama unaelekea hivi, kwani hujavaa hujapendeza nini?
Ah, watu kawaida.
Kawaida vipi wakati mimi nimekutumia nini kiwigi fulani mshenzi hivi, kidresi fulani nikajua utavaa utapendeza. Au hujakiona? Au hujaamua kuvaa au mashauzi?
Kitu gani?
Si nimekutumia mimi kinini kiwigi cha zawadi au ndugu yangu unasemaje?
Unasemaje?
Mimi nimekutumia kiwigi, nimekutumia kinguo fulani hivi amazing, vinguo fulani vya Acapulco Bay.
Kinguo gani umenitumia? Mbona muongo?
Kwani wewe hujapokea mzigo wangu leo?
Mzigo kutoka kwa nani?
Mimi nimemtuma Asma Shoti akuletee mzigo, wigi, akuletee na kidude fulani kile cha kuvaa vile vidude vyenu vya kucheza. Nimemtuma akuletee.
Asma yule mdogo wako kale kadogodogo kale.
Si ndio? Kwani mimi namzungumzia?
Mbona mimi nyumbani leo nimeshinda peke yangu leo. Sijaona mtu yoyote akija nyumbani leo. Sijaona mtu yoyote, sijapata chochote. Mimi unaniambia sijui nguo, mimi sikuelewi.
Kwa hiyo ina maana yani leo hakuja mtu yoyote kuja kukuona kabisa?
Hapana, hakuja mtu yoyote leo.
Umeona eh? Umeona eh?
Sijapata chochote jamani, sijapata chochote.
Kwa hiyo hujapokea mzigo.
Sijapata hata, sijamwona Asma, sijamwona hata mdogo wenu siku nzima, sijamuona.
Asma katupiga. Ina maana Asma katupiga?
Mimi hilo swala usinishirikishe. Nyimbo yako sitaki unipe collaboration. Sasa hivi mimi nishakuwa international, nyimbo yako iloko endelea tu kupiga verse, kama mnaweza mkashirikiana fresh. Umepigwa, sio tumepigwa. Umepigwa.
Mimi nimemtuma Asma kuletewe wigi. Nimemtuma Asma kuletewe zawadi, nimefungashia nikajua zitakufikia mzigo ili mradi ufurahikie.
Jamani twini, sijamwona Asma, hajaja, sijapata chochote. Mimi mnanishangaza tu, sijapata chochote kile.
Hujala njama na Asma wewe kweli?
Jamani, sasa ni lile njama jamani, zawadi yako imekuja kwangu afu
Mdogo wako mjanja mjanja sana. Mimi ndo maana siku zile ulipokuwa unampa mzigo nikawa naangalia tu. Nikasema wewe unamwaminije huyu mtoto? Unamwaminije? Kwa sababu mimi sikutoa kula yote kama ukinikumbuka vizuri. Sikutoa kula yote.
Wewe kutoa kula, wewe sikuwa unaniambia mimi nimpe Asma au plan B ilitokea wapi?
Hivi nilitoa kula au? Ah, na mimi ninavyokumbuka sikutoa.
Haya bwana, hujapata mzigo. Ila kama umepata Mungu anakuona.
sijapata mimi.
Za Valentine hizo lakini.
Sijapata mimi chochote jamani.
Asma kweli kanivua nguo rafiki yangu.
Twende, bado hajakuvua nguo. Atakuvua hadi nini? Twende.
Ah, Asma. Yaani nguo za bibi yangu umevaa wewe? Asma unanitafuta. Asma unanitafuta. Kwa umeona ile wigi likikuingia kichwani na ukavaa iko utapendeza, si ndio?
Ndio.
Kwa maana umekusudia hili swala. Mimi nimekutuma umeniambiaje pale? Mzigo utafika niamini. Haya, huo umefika na uone umefika, si ndio? Asma unanitafuta na hiko unachokitafuta utakipata.
Iko kinaitwa kioo hakidanganyi mama. Nimepodoa, nimepodoka. Nini nini mwendo bakoa. Ndio hiyo hicho kifaa.
Kila siku naambia mnunulie nguo hamtaki, mnanunulia kina Sakina.
Kwa hiyo ndio kaamua uvae.
Ndio.
Yaani Asma yani anashindwa hata kufanyaje. We Asma, unajua umenichanganya akili yangu. Kwa hiyo ukajiona ukivaa hivyo ukiwa malichui ukipendeza ndio utakuwa umenikomoa mimi, si ndio? Hata kama tulikwambia tukununulie nguo, kwani umeambiwa tukua tukununulie kwa mwaka nguo utakuwa upati kabisa? Ndugu yangu, usifanye uniangalie, wewe ndio unamtetea kila siku huyu.
We.
Umeona ananifanyia.
Nimemtetea saa ngapi? Kipindi unamtuma pale sio mwenyewe, mimi mwenyewe nilikuwepo na nilikupa wazo ndio, sikatai. Lakini hivyo viwigi unajua kwa nini nikapenda? Aristote vyake. Hivi vya Aristote.
Wewe ndio kuniambia wewe unamjua Aristote.
Sasa hivi watoto wadogo wanachezea sana simu, mitandao ndio usiwaambie, kwenye TV ai ndio usiseme huyu kuna vitu kaviona, ndio maana kaona avi apply. Sema
Basi kama huyu kaona umemuonesha wewe.
Mimi tena.
Ndio wewe unafurahia wewe kuvaa nguo za shemeji yake, wewe utakuwa una akili sawa wewe?
Hivi kumuona kavaa si wote tumeshangaa. Mimi nikasema, jamani minjoi gani mbilikimo gani? Nakuja hivi kumwangalia Asma.
Asma, nitakupiga kibao kila ukiniona utakuwa unakwepa wewe. Yaani kila ukinikumbuka unakuwa unakikwepa.
Sasa huyu ukitaka umpige kibao, ujue utakuwa unampiga kibao yani kwa sababu ile wigi ilikuwa special kwa ajili ya. Kwa hiyo hapa ukimpiga kibao unamuona unampiga.
Asma, sasa nakwambia kuanzia leo miaka miwili sikununulii nguo za sikukuu wala huendi kutembea.
Babwe, potelea mbali. Nimependeza sapendeza.
Ha, hivi akatoto kanalana eh? Wewe unakaona kamevaa nguo za shangazi yake afu kanasema eti nimependeza eh?
Wewe useme hivyo. Mtoto mdogo useme hivyo kibao. Mtatizo watoto mnawalea wenyewe. Angalia sasa. Anakulinga analinga. Sema kapendeza. Kapendeza. Umeona kapendeza. Angalia kiwigi kilivyokubali.
Asma, kwanza leo mimi sikupendi. Sikupendi na tabia yako, umeniuzi, nimekuchukia.
Bye.